Khalifa Nikiema na kwa ni mali ya Yakubu Suleiman. Amesharushiwa tayari Masudi Saleh. Ni counter wanayoifanya Zanzibar. Anaekewa tena Masud. Inatupa mali sasa kwa Gado. Cheza cross chini chini Hilika! Majina yaliyokuwa kwenye cheti chake cha kuzaliwa ni Ibrahim Hamad. Ukimwita Star Hilika Wazanzibari watakuelewa zaidi. Anafanya tukio kubwa katika namna ya kikubwa katika mchezo mkubwa wa fainali ya Kombe la Mapinduzi. Anamfurahisha Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Wenyewe anajiita Simba, jezi namba 27.
Zanzibar Heroes wakitetea ardhi ya Pemba. Pasi moja maridhawa sana kutoka kwa Faila Sufi kwenda kwa Saleh Masud.
Bado
Pango ulisukwa kuwekewa Salum Hamisi Gado.
fainali ya Mapinduzi 2025.
Cross ya chini chini ikakutana na back heel finish. Ibrahim Hamadi Hilika
Pemba kimewaka na Ibrahim Ahmad Hilika anaiwasha Pemba.
awape nini Wazanzibari? Nini afanye? Furaha iliyoje kwa mashabiki wa soka. What a finish! Goli la maana mno, akining'iniza jezi kama alivyowahi kufanya Lionel Messi ama kama alivyowahi kufanya Cristiano Ronaldo. Thabit Chumi Zakaria, Evans Mhando, Abdul Qadir Saif Kudabash wakiwapo hapa, hawajakubali kupitwa na hili la fainali ya Kombe la Mapinduzi. Traore! Yeye ndio alifunga goli la kusawazisha na kupatikana sare ya goli 1-1 dhidi ya Kenya katika mchezo wa kwanza. Na ni yeye ndio ambaye anafunga goli la kusawazisha dhidi ya Zanzibar katika mchezo wa fainali. Abubakar Traore ni moja kati ya hazina na silaha adimu sana kwenye kikosi cha Burkina Faso. Amekifanya kile ambacho anakifanya bora mara zote,
Burkina Faso wanapata goli la kusawazisha ambalo limefungwa na mchezaji aliyevaa jezi namba 9.
na hatimaye Burkina Faso anasawazisha. What a strike! Nilikwambia hii ni mechi ambayo ina hadhi ya fainali, na magoli yanayofungwa ni magoli ambayo yana hadhi ya fainali. Alifunga goli zuri Hilika, anafunga goli safi sana Abubakar Traore. Pitisha mpira unashindikana. Cheda anampitishia tena Salum Gado, anajaribu kumpunguza mtu, ni kona, anautoa nje Amadou Kone. Abdul Malik Zakaria kitaka lete mali hiyo, wekwa ndani na Faisal, bado. Oh, Cheda! Oh, wow, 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 wow. Hassan Ali Cheda anamnyanyua Dr. Hussein Mwinyi kwa mara ya pili. Zanzibar Heroes wanaimaliza shughuli hii dramatically. Wanahitaji heshima. Dakika 90 za kishujaa, dakika 90 za maajabu, dakika 90 za furaha ya Zanzibar Heroes, dakika 90 za maajabu katika uwanja wa Gombani Pemba. Huenda kinachofurahisha Zanzibar Heroes si milioni 100 pekee. Nilisema walifunga goli dhidi ya Kenya kwa mpira wa kona ambao ulitua na ukafungwa na Ali Inzagi, lakini hii historically and dramatically ended by the fantastic shot kutoka kwa Hassan Ali Cheda. Kona ya Faisal Salum iliokolewa, lakini haikuwa uokozi wa 100%. Bundi aliendelea kulia msibani. Ilikuwa ni posa iliyotolewa siku ya harusi, na mlinda mlango Patrick Mare hakuwa na cha kufanya. Zanzibar Heroes Mabingwa wa kombe la Mapinduzi 2025. Macho yameshuhudia, kalamu zimeandika. Dr. Mwinyi alikuwepo katika historia hii wakati inaandikwa na Zanzibar Heroes.